Haleluya. Kwa hiyo kichwa chenye kinasema acha kupoteza muda wako mwingi kwa kujisumbua. Acha kupoteza muda wako mwingi kwa kujisumbua, kwa kujisumbua sumbua, kwa kujifikiria fikiria, kwa kuwazawaza kwamba hapa itakuwaje, mipango mingi, mikakati ya kila namna. Acha kufikiria, acha kupoteza muda wako mwingi kwa kujisumbua. Filipi 4 mstari ule wa 6. Kitabu kile cha Filipi sura ile ya 4 na ule mstari wa 6. Kitabu cha Filipi sura ile ya 4 na ule mstari wa 6. Biblia inasemaje?
Anasema msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno kwa kusali
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko mazuri kabisa. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Kuna watu wana muda mwingine anaingia kuomba, lakini haja yake haijulikani. Haijulikani anaombea jambo la aina gani, anatafuta nini, anataka Mungu amtendee jambo la aina gani. Haja yako na ijulikane mbele za Mungu. Unahitaji jambo la aina gani? Tangu umetoka nyumbani, umefika kwenye chumba cha maombi, hoja yako ni nini? Umelenga nini? Haya, umelenga kwenda kuombea uchumi, si ndio hivyo? Haja yako ni kwenda kuombea nini? Uchumi. Lakini unafika pale unaanza kuombea vitu vingine. Unaanza kuombea vitu vingine. Umekutana na mtu anaombea chakula mpaka anamaliza dakika 5. Anaanza na kunena kwa lugha. Haja ni nini? Haja ni nini? Mpaka anajazwa kabisa, yani anaombea mpaka waliopo mashuleni, anaombea mpaka waliopo mashambani, lakini wamesema ombea chakula. Bwana Yesu asifiwe. Haja yako na ijulikane na nani? Na Mungu. Haya, tuseme mwanafunzi anaombea masomo. Sasa hoja yake anataka afaulu. Anaanza kuombea na nyumbani, anaanza kuombea na shambani. Hoja yako ni kuombea ufaulu au kuombea mashamba? Kwa haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijui kama naeleweka hapo. Sasa anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kuomba na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu. Ndio maana muda mwingine ukiingia kwenye maombi hata muda mrefu unaweka hoja zisiwe nyingi. Moja tu unaanza kuomba, ukiona maneno yameisha, piga usingizi. Yakija tena unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Sasa ndugu katika Kristo, tambua tu kwamba tambua tu kwanza, kuanza jambo lolote bila kumshirikisha Mungu ni kutaka kujisumbua tu. Kuanza jambo bila kumshirikisha Mungu ni kutaka kujisumbua tu, ni kutaka kujihangaisha, kwa sababu mambo hayo huenda yatakutabisha, yatakupa tabu mpaka kuja kufanikiwa. Kwa tambua tu kwamba jambo lolote unapolianzisha bila kumshirikisha Mungu, unatafuta usumbufu tu kwenye maisha yako. Kuanza biashara yako kunahitaji maombi. Kwa biashara bila maombi ni kutaka kujisumbua tu. Kwa kuanza jambo lolote, maisha yoyote, iwe ni biashara, iwe ni uchumi, iwe ni mambo ya kila namna, iwe ni kwenye ndoa, bila kumshirikisha Mungu wahitaji kujisumbua tu. Kwa hiyo anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Msijisumbue kwa jambo lolote. Kutafuta mambo, cha kwanza ni kumshirikisha Mungu.
Bwana Yesu aliwahi kutuambia, kutusisitiza tena, watu anasema hivi, utafuteni kwanza, kwanza, kwanza. Ili neno utafuteni kwa Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Yesu aliwahi zungumza kitu kama hiki. Aliwahi kuzungumza, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ufalme na haki yote, na hayo mengine mtazidishiwa, hayo mengine mtapewa akili, hayo mengine mtapewa ufahamu, hayo mengine mtapewa maarifa, hayo mengine mtazidishiwa. Akasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Mtu aliwahi andika sehemu moja. Maandiko yanasemaje pale? Hakuna aliyefika.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
na haki yake, hayo yote mtazidishiwa. Mstari wa 34 anasema, basi msisumbuke,
Basi msisumbuke. Ingawa nilitaka tuishie hapo, lakini kwa sababu nimekusudia kumaliza, hebu malizia.
basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho
Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
itatosha kwa siku maovu yake.
Yatosha kwa siku maovu yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anazungumza kwa Bwana Yesu alitusisitiza kwamba kutanguliza ufalme kwanza, kabla hujaanza jambo lolote, kabla hujaanza kujisumbua na jambo lolote, anza kujisumbua na kutafuta ufalme kwanza. Kabla hujaanza kusumbukia ufanye jambo hili, ufanye jambo hili. Ni kweli mawazo kwanza yanakuja kichwani, lakini anza kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Mungu tanguliza maombi kwa lile jambo. Tanguliza maombi kwa lile jambo. Maombi yaende akalilainishe lile jambo. Kwa hiyo kuanza jambo bila kumshirikisha Mungu, na maanisha bila kumwomba Mungu, kumtaka Mungu kwa hilo jambo, wataka kujisumbua, kwa sababu kuna tabu za kila namna huko, kuna usumbufu wa kila namna, kuna vurugu za kila namna, kuna changamoto za kila namna, kuna mapito ya kila namna, kuna vitu vya kila namna, usumbufu wa kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anatusia, anasema kwamba tuanze kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Jambo lingine, unavyovisumbukia unaweza kuviacha kisha ukapata hasara ya roho yako. Unaweza ukaanza kutafuta vitu kampaki kwanza Mungu, Mungu akawa pembeni, lakini unatafuta hasara ya roho yako. Kitabu kile cha Luka 12, 13 mpaka 21. 12 mstari ule wa 13 mpaka ile 21. Wataka kupata hasara ya roho yako, na hivyo vitu vinaweza vikabaki, lakini ukimtanguliza Mungu akakusaidia ukapata vitu, na hivyo vitu vikaleta furaha kwenye maisha yako, we mwenyewe utakuwa ni sehemu ya kufurahi na kuchangamka, kwa sababu unaendelea kufurahi. Lakini unapoendelea kutafuta, na wewe unatafutwa, umetoroka maeneo fulani. Sawa? Juu umetoroka sehemu wapi? Sehemu fulani. Kwa unavyotafuta huku unatafutwa. Sisi tumemwamini Yesu Kristo. Katika ulimwengu wa giza tumeshatoweka. Kwa ulimwengu wa giza wanakutafuta, wanakutaka wewe, unaharibu kazi za watu, kazi za wachawi, waganga, roho, wanakutafuta uko wapi? Ukichapia sehemu moja tu unakuwa umekamatika. Anasemaje hiyo story? Aha. Luka 12 mstari wa 13 mpaka 21.
Nasema mtu mmoja katika mkutano akamwambia Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu.
Ndio. Aha.
Akamwambia, mtu wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi
Akamwambia, ni nani ambaye ameniweka mimi niwe mwamuzi katika familia yenu?
au mgawanyi juu yenu?
Au mtu wa kuaganya familia yenu, mali yenu?
Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Ehe. Ndio.
Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana.
Shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana.
Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje?
Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje?
Maana sina pa kuweka akiba.
Maana sina pa kuweka sasa, ghala zimejaa zote.
Akasema, nitafanya hivi,
Akasema, nitafanya hivi,
nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, Na humo nitaweka nafaka yangu
nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine Kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu, kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba miaka mingi, pumzika sasa, ule unywe, ufurahi.
yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ee nafsi, una vitu vyema ulivyojiwekea miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, furahi. Lakini Mungu akamwambia, pumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, vitu ulivyojiwekea
Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanatafuta roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa ni vya nani?
tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye
Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye akiba
asijitajirishe kwa Mungu.
asijitajirishe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kasoli haka vipi kanavyofurahisha? Umewahi kutana nako kwenye Biblia? Au vipi? Kuna haja kweli ya kusoma magazeti? Si unasoma vitabu kama hivi, unapata tusoli kama utu. Yesu anamwambia mtu mmoja anaenda na kuna bwana mmoja alikuwa amezulumu mdogo wake mali ya baba zake, urithi. Sasa huyu alipoona Yesu anafanya mambo makubwa akasema, Yesu, tafadhali mwambie ndugu yangu anigawe urithi wangu. Yesu akasema, wewe ni nani ambaye ameniweka mimi niwe nagawanya vitu vya familia? Hiyo haipo. Ndio Yesu akaanza kutoa mfano akasema, jilindeni na choyo. Sasa kwa hiyo vitu ambavyo muda mwingine tunavisumbukia siku zote vina mwisho wake. Watu wanawekeza, wanatafuta vitu mpaka wanasahau na Mungu. Kwa hiyo Yesu anamlinganisha mtu yule ambaye anauacha ufalme na mtu tajiri huyu ambaye ni kweli alilima vizuri, mazao yakanawili vizuri, akakubali kila kitu kipo, mifugo ipo ya kutosha, ana kuku za kutosha pale, akitaka nakula nyama, akitaka ya sungura nakula, akitaka nyama nyekundu anakula. Maana dunia hii wanasema usile nyama nyekundu, si ndivyo? Nyama nyekundu kama vile ya ng'ombe, kitimoto. Nyama nyeupe ambayo anasema kula ni kama ya sungura na kuku, hizo ndo nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanasema hazina nini? Madhara. Nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyama ya sungura na kuku, hizo ndo nyeupe, hazina shida. Nyama nyekundu zote hizo wanasema zina shida. Sasa mtu huyo kajiwekea nyama kila namna, akitaka sungura ipo, akitaka ya kuku ipo, akitaka kitimoto ipo, akitaka ladha ya mbuzi ipo. Lakini Mungu akawa anamtazama kwa huruma, akasema, ungelikuwa unajua adui zako wanakutafuta roho yako usiku, wachawi wanatafuta roho yako, wanasema tupate wapi mtu mwenye akili hii, niue huyu mtu ili nikamweke akawa anazalisha hapa. Maana hawaui tu ili mradi. Unafikiri wachawi wanauaga tu, yani wamuue tu mtu ili mradi tu? Wanatafuta mtu mwenye kitu ambaye anaweza kuchakalika, ambaye anaweza kufanya nini, ndo wanamtafuta huyo. Hawatafuti mtu tu. Na Mungu mwenyewe anatafuta mtu mwenye kuchakalika. Mungu hamuiti mtu ambaye hachakaliki. Wote walioitwa kwa Mungu kwa kutumika, aliowaita walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wanachakalika. Nikupe mfano, ni Daudi. Mungu alienda, kaka zake wote walikuwa wachungi kondoo, ila Daudi alikuwa anachunga kondoo, na ufalme unaenda kumkutia polini kabisa kwenye miti, wala hakujali huyu yupo town, huyu anajua kwenye puru, anajua barabara zote za lami, waliachwa. Mwingine ni Elisha. Aliitwa, alikutwa analima kabisa, alikuwa amealika tena pea zilikuwa 12, ya kwake ndio ilikuwa ya 12 analima. Kwa unabii ulimkuta akiwa yupo amekamata pilau analima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Gideoni anaitwa na Mungu, alikuwa na pepeta ngano, yupo shambani. Ndo anaitwa. Kwa vivyo hivyo na wachawi hawamchukui mtu alimradi. Kwa ikiwa unajisumbukia, unasumbukia hayo mambo ukausahau ufalme, ni kutaka kujisumbua nafsi yako, ni kutaka kuipoteza nafsi yako, ni kutaka kupoteza roho yako. Yesu anauliza, anasema, na hivi vitu ulivyojiwekea, endapo utalaluliwa ukapigwa, vitabaki vya nani sasa? Kwa anasema ndivyo ilivyo kwa mtu yule ambaye anajiwekea akiba vitu asijitajirishe kwa Mungu. Sasa niulize swali, kujitajirisha Mungu ni kwa namna gani?
Asijitajirishe kwa Mungu. Si ndio mstari wa mwisho kabisa unasema ndivyo ilivyo kwa mtu anayejiwekea akiba vitu vingi, asijitajirishe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujitajirisha kwa Mungu ni kwa njia gani? Kwa mfumo gani? Shemasi pale nyuma umepanana kabisa hapo. Kujitajirisha kwa Mungu ni kwa njia gani? Kufanyaje? Unasemaje? Kwa kumtumikia yeye. Mawazo yote ni kwa Mungu. Amen.
Amen.
Unawaza kazi ya Mungu itaenda kwa namna gani? Kazi ya Mungu nafikiria. Kazi ya Mungu itatembea kwa mfumo aina gani? Nawaza. Okay. Tamwambia mchungaji sasa. Embo. Bwana Yesu asifiwe. Kujitajirisha kwa Mungu ni kwa kuhakikisha wewe roho yako imezama kabisa kwa Mungu. Imezama kwa Mungu. Huyo ni mtu ambaye amejitajirisha kwa Mungu. Muda mwingi anatafakari mambo ya uzima, anatafakari mambo ya Mungu, anawaza ni kwa namna gani kazi ya Mungu itasonga mbele, huduma ya Mungu itaenda je, ufalme wa mbinguni uko namna gani. Huyo ni mtu ambaye ametajirisha roho yake kwa Mungu. Kuna mwingine mnaanza paka kutafuta yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Mungu anasema, yuko wapi? Anaanza kuuliza yuko wapi? Yuko wapi? Kwa hakikisha maisha yako unatajirisha kwa Mungu, unajitajirisha kwa Mungu. Nafsi yako unajitajirisha. Usiwe bize na mambo ya kidunia zaidi ukasahau na Mungu. Weka mpangilio wako mzuri. Sisemi usiende kufanya kazi, nasema kafanye kazi, lakini weka ratiba vizuri, mpangilio ulio mzuri, jitajirishe kote kote. Amen.
Amen.
Hela uwe nazo na Yesu uwe naye, hapo utashinda ya ulimwengu. Lakini ukijiwekeza mizani yako ikawa ipo hivi, kwenye mwili kupo juu, kwenye kiroho kupo chini, wachawi wanaweza kachukua nafsi yako, nguvu za giza zinaweza kuchukua nafsi yako. Sasa mpumbavu kweli wewe, haujui usiku wanatafuta roho yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kufanya huduma bila maombi ni kutaka kujisumbua. Kufanya huduma bila maombi ni kutaka kunini? Kujisumbua. Ni kutaka kujisumbua. Sasa msijisumbue kwa lolote, bali kwa kusali. Katika kusali, katika kuomba na kushukuru. Alafu haja zenu na zijulikane mbele za Mungu. Kutaka uamsho bila maombi ni kujisumbua tu. Wanasema Bwana tupe uamsho, Bwana tuamshe, Bwana tupe uamsho, Bwana tupe uamsho. Lakini mambo yako mengi ni kutaka kujisumbua. Jambo lolote unalolifanya ambalo hujahusisha maombi, ujue ni usumbufu kwako wewe mwenyewe. Ni usumbufu kwako wewe mwenyewe. Jambo lolote unalotaka kulifanya usipohusisha maombi, usipohusisha maombi ni kutaka kujisumbua. Ni kutaka kuleta matatizo kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, kwenye familia yako. Jambo lolote unalotaka kulianzisha, usiposhirikisha maombi, ukaliweka kwenye maombi, ni kutaka kujisumbua, ni kutaka kujiletea usumbufu kwenye maisha yako, ni kutaka kuleta matatizo, vurugu za kila namna kwenye maisha yako. Kuomba ni kuamua kujitoa katika kikundi cha watu ambao wamejaa masumbufu. Kuomba ni kutaka kujiondoa sehemu palipo na watu wenye masumbuko, wenye vurugu, wenye usumbufu. Ni kutaka kujinasua kwenye kundi la usumbufu. Kuomba ni kuamua kujitoa katika kikundi cha watu ambao wamejaa masumbuko. So, nataka nitoke kwenye vurugu, kwenye masumbuko, naingia kwenye maombi. Piga prayer, piga maombi, piga maombi. Kuna watu wanataka mpaka tutangaze maombi. Sasa ukiwa na hiyo roho hiyo utachelewa. Utachelewa. Utachelewa mwenyewe.
Ukitaka tukupangie ratiba ya maombi utachelewa, mimi nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Tena utakwama kabisa. Lazima uwe na ratiba binafsi za kujichochea, za kutaka kujikwamua kutoka kwenye masumbufu. Hata kabla sijua mchungaji nilikuwa naomba funga siku. Mwambia mchungaji, wiki kuna ratiba gani? Sema hapa kuna. Naingia mimi. Piga pale siku mbili, siku tatu, toka niko safi. Naanza kuota na kuota kabisa watu, kuna watu, kundi la watu na wavushi. Kuna kamlango njia imeenda hivi. Kule mbele kule kuna kanjia kamoja tu. Kuna kamlango kamoja tu. Na huo hapo ni mpana huo. Kamoja tu. Unapita pale hiyo. Alafu mle ndani ukiingia kwa kanyumba kale, kuna mtu anabatiza mle. Kwa hiyo ili utoke kule ng'ambo lazima upite pale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo usipoomba ni kutaka kujiingiza kwenye kundi lenye masumbufu ya kila namna. Andiko hili linatuonyesha wazi wazi kwamba mtu asiyetanguliza maombi ni lazima atakuwa amejaa tabia za usumbufu tu, matatizo ya kila namna, vurugu za kila namna. Mtu asiyeomba, maandiko haya yanatuthibitisha tu kwamba mtu asiyeomba ni mtu ambaye ni lazima atakuwa amejaa kwenye tabia za usumbufu tu, masumbufu ya kila namna, masumbufu ya kila namna. Si aombi, lakini kama unaomba, maombi yatakusaidia kutoka. Tena maombi huwa yanapangua mambo mengine. Maombi yanapangua, kuna vitu vingine ya kenda za siri zinapanguliwa na maombi, kwa sababu ajenda za siri na wewe ukiwa unamuomba Mungu, vya siri vinapanguliwa siri ni huko huko, vinaondolewa gizani huko huko, vinapigiwa huko huko na maombi. Sasa usipoomba wataka kuingia kwenye tatizo la usumbufu, vurugu za kila namna. Kwa ni lazima tuombe kama tunahitaji kutoka kwenye masumbufu haya. Anasema msijisumbue kwa lolote. Rudia pale Filipi. Ametoka. Amehama. Filipi 4:6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, bali katika kila neno. Msisumbue kwa lolote, bali katika neno. Neno lako ni nini? Hitaji lako ni nini? Kabla hujaenda, kabla hujafanya, kabla maombi kwanza, lipige pige kwenye maombi kwanza, lichanganye, livuruge vuruge tu hapo, lilainishe kwenye maombi. Bali kwa kila neno katika kusali na kushukuru. Kiomba, naomba, unamshukuru na Mungu, alafu mambo yanakuwa yanaenda sawa sawa. Kwa andiko hili linatuonyesha wazi wazi kwamba mtu asiyetanguliza maombi ni lazima atakuwa amejaa tabia za usumbufu tu, usumbufu wa kila namna. Kwa lazima tuhakikishe tunamuomba Mungu kwa viwango kabisa bila kukata tamaa. Jambo la kwanza ambalo maombi yanafanya. Jambo la kwanza ambalo maombi yanafanya. Maombi ni kuruhusu upako katika jambo unalolifanya. Maombi ni kuruhusu upako katika jambo unalolifanya. Maombi ni kuruhusu msaada wa kiungu. Maombi ni kuruhusu nguvu ya kiungu itangulie kwa jambo unalolifikiria, unalotazamia kulifanya. Kwa ukiingia kwenye maombi, maana yake unataka upako utangulie kwa hilo jambo. Kwa hiyo maombi, kuomba ni kuruhusu upako katika jambo unalokusudia kulifanya na kulitenda. Kwa ukitanguliza maombi, jambo hata utakapolipata lazima litakuwa ni lenye baraka, kwa sababu limetokana na upako, limetokana na nguvu ya kiungu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo la pili, kuomba ni kuruhusu msaada wa kiungu katika jambo unalotaka kulifanya. Maombi ni kuruhusu au ni kutaka nguvu ya kiungu, kutaka msaada wa kiungu, msaada wa kiungu katika jambo unalofikiria kulifanya. Kwa maombi ni kuruhusu au kutaka nguvu, msaada wa kiungu utendeke katika jambo unalotaka kulifanya. Luka 22:41 mpaka 43. Luka 22 mstari wa 41 mpaka ile 43. Kuomba ni kuruhusu msaada wa kiungu katika jambo unalolifanya. Hakuna aliyefika. Ndio.
Anasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, "Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke."
akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu, bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kutiwa nguvu? He Bwana, nitie nguvu, nitie nguvu, niko hapa. Umeomba? Bwana Yesu asifiwe. Nitie nguvu Bwana, nitie nguvu, nitie nguvu. Wakati umesha nasa, ulikuwa wapi kuomba kabla hujanasa hujaingia kwenye mtego? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu akiwa kwenye maombi, malaika wa Bwana wakaja wakamtishia nguvu mahali pale. Kwa unapoomba ni kuruhusu msaada wa kiungu katika jambo unalotaka kulifanya. Kwa mambo yote unayotaka kuyafanya, ukitanguliza maombi, unaruhusu msaada wa kiungu. Hapo ukimwomba Mungu, umemwomba Mungu, umemwomba Mungu jambo, ukipata tatizo unaona nafasi ya kwenda kumwambia Mungu, mbona imekuwa hivi? Umeona watu wa namna hiyo waliolalamika? Si mnakumbuka yule mama Mshunami, si ndivyo? Baada ya kupatikana mtoto, mtoto alipofariki ikabidi aende kwa nabii kwamba umenidanganya, mbona amekufa sasa? Kwa kuwa alikuwa na msaada wa kiungu, ikabidi na Mungu ajitukuze utukufu, akaja akamwombea akapona. Ingelikuwa alitanguliza mambo yake, alikuwa ameshapoteza kila kitu, angepoteza kila kitu. Na ndivyo ilivyo watu dunia hii ya leo, watu wanapoteza vitu vingi kwa sababu walitanguliza mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo la tatu, kuomba ni kuruhusu ufunuo wa kiungu kwenye jambo lako, ni kuruhusu kutaka ufunuo wa kiungu. Kuomba ni kutaka ufunuo wa kiungu, ufunuo wa kiungu kwa jambo unalotaka kulifanya. Bwana unasema Bwana na Bwana anakuonyesha jambo hilo, je, utapata faida au utapata hasara? Kwa ni kutaka ufunuo wa kiungu utendeke. Falme wa Pili sura ya 6 mstari ule wa 8 mpaka ule wa 12. Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari ule wa 8 mpaka ule wa 12. Kuomba ni kuruhusu ufunuo wa kiungu kwenye jambo lako.
Anasema basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli,
Yeah. Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli,
akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani.
akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwepo mahali fulani.
Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme
Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, Jihadhari, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washamu.
wa Israeli kusema, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washamu. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu
Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kutahadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili.
na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika
Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hilo, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha?
kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako unacholala.
La, bwana wangu mfalme. Lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno yanenayo katika chumba chako unacholala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vipi ungekuwa na mafunuo kama haya? Mtu huyu ni mtu wa Mungu ambaye muda mwingi amejitoa kwenye kuomba mara nyingi, mara nyingi, kwa mpaka Bwana, yani yeye maombi imeshakuwa ni desturi, mpaka Bwana anaamua, yani yeye mfalme yupo huko nchi nyingine, tuseme kama Kenya, mfalme yupo kama Kenya, lakini nabii yuko hapa. Ila mfalme akiwa kule nyumbani kwake akiwa anaongea, nabii anakuwa anasikia, mtu wa Mungu anakuwa anasikia. Kwa ndo huyo anamwambia, anasema kuna nabii mmoja pale ni hatari, yaani hata unachoongea pale anakuwa anakusikia. Kwa Mungu maombi huleta mafunuo. Unapoomba ni kutaka, ni kuruhusu mafunuo ya kiungu kwenye maisha yako kwa jambo unalotaka kulifanya, ni kuruhusu mafunuo. Kama unataka kuona mara nyingi, unataka unaona vitu mara nyingi na vitu vitendeke kwa maisha, ni kuomba tu, ni kutafuta uso wa Mungu, ni kupiga magoti tu, ni kumtaka Bwana tu na nguvu zake. Mafunuo yataanza kutiririka kama kawaida, na kuwa unaona tu mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, kuomba ni kuruhusu maongozi ya kiungu kwenye jambo unalofanya. Ni kuruhusu maongozi, ni kuruhusu maongozi ya kiungu kwenye jambo unalotaka kulifanya, unalolifanya. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 26 mstari wa kwanza na ule wa tatu. Ni kuruhusu maongozi ya kiungu kwenye jambo unalotaka kulifanya. Kitabu kile cha Mwanzo 26:1 mpaka ile 3.
Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu.
Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu.
Isaka akamwendea
Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari.
mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea
Bwana
akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe kukubariki, maana nitakupa wewe
Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako, au Ibrahim baba yako.
na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamuongoza huyu, anamuongoza, anamupa ramani. Sasa tafadhali usitoke,